I do love you, my wife, so you must understand.
Si mbona kama unanitisha, sweetie?
Wife, elewa. Please. Kwa usalama wetu.
Kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unaikubali sana hii movie ya Dunia, lakini pia unatamani episodi zinazofuata zitoke kwa wakati, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia naomba unisikilize kuanzia hapa mpaka mwisho, na mwishoni utakwenda kuniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuja kukwambia siku hii hapa. Sasa tunachokumbuka ni kwamba Manyanya baada ya kuona kwamba Catherine amekuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye anajaribu katika namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba anaharibu mahusiano yake, basi anaamua kumtengeneza vizuri Violet ili kusudi asiweze kukutana na Catherine mahali popote pale, na anamwambia kwamba abadilishe namba ya simu, lakini pia anampa limit, hakuna kutoka nje ovyo ovyo, na kama ukitoka hapa ukienda ofisini basi urudi hapa, hakuna kwenda kusuka, hakuna kumuingiza yoyote katika nyumba hii bila ruhusa yangu. Na Manyanya anasema hivyo kwa kutetea kwamba kazini kwake ni kwamba kuna kesi ambayo amepewa, ni kesi nzito sana ambayo inaweza ikagharimu maisha yake na maisha ya mkewe pia. Tunafahamu kabisa kwamba Manyanya bwana ni naweza nikasema ni mwanasheria, ni kama hakimu hivi. Kwa mwisho wa siku anasema anadili na kesi za watu wengi sana ambazo mwisho wa siku zinaweza zikamfanya yeye awe katika wakati mgumu. Tunafahamu ni kweli kwamba kwa watu wanaofanya kazi kama Manyanya, ni kweli kwa ule mteteo Manyanya amefaulu kabisa na Violet kwa sababu anampenda sana Manyanya, lakini pia anamheshimu sana mumewe, inakuwa ni rahisi yeye kuweza kufuata kila kitu. Kwa ina maana Violet atabadilisha namba ya simu, lakini pia haitoshi kwa huu mtego ambao Manyanya ameweza kumpatia Violet kwamba asiweze kutoka nyumbani, lakini pia abadilishe namba ya simu, si mtego mzuri au si njia nzuri ya yeye kuto kumkutanisha na huyu Catherine, kwa sababu Catherine kama akiamua kutaka kumharibia Manyanya, ina maana ataenda nyumbani, kwa sababu pale nyumbani kwa Manyanya tayari anapafahamu. Lakini pia Violet yeye ataona tu ni kwamba sasa mimi nimzuie huyu, ana shida gani? Anaweza akamruhusu Kathy kuingia nyumbani kwao, mwisho wa siku Kathy akaweza kumaliza kila kitu. Lakini pia Violet anaweza akamkatazia Kathy kuingia pale nyumbani kwao, mwisho wa siku akawa ameweza kumsaidia Manyanya katika ile mbinu yake. Kwa upande wa Matrida hatuna wasiwasi sana, kwa sababu Matrida kila kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa Manyanya Matrida anaelewa, lakini pia taarifa zote anapewa. Kwa hiyo anafahamu kabisa kwamba Catherine tayari anafahamu huko anakoishi mke wa Manyanya, kila kitu anajua, na anajua kabisa kwamba Kathy anataka kumchomesha Manyanya kwa mke wake Violet. Ijapokuwa Matrida yeye bado hajamfahamu Violet, lakini anafahamu kabisa kwamba Kathy anajua. Kwa hiyo chochote kile ambacho Kathy atakuja kumwambia Matrida itakuwa ni ngumu sana Matrida kuamini, kwa sababu tayari ameshafahamu kabisa kwamba huyu anamtaka Manyanya, lakini pia anataka kumgombanisha na Manyanya. Sasa wewe ukiwa kama shabiki yetu, unadhani ni mbinu gani ambayo Manyanya aitumie vizuri ili kusudi aweze kumuokoa Matrida, lakini pia aweze kumuokoa Violet katika mtego huu hapa wa Catherine? Lakini pia mimi ninachokidhani ni kwamba Kathy ana muda mfupi sana wa kutamba, kwa sababu kile kipindi kitakapofika ni kwamba Matrida atakuwa tayari anamfahamu mke wa Manyanya, lakini pia kwa maana ya Violet, lakini pia Violet yeye hatokuja kumfahamu Matrida milele na milele. Najua Manyanya ni mtu fulani hivi mwenye akili sana, anaweza akatumia mbinu nyingi kuhakikisha kwamba mambo yote anayaweka sawa kwa Kathy, kwa sababu yeye anafikiri kwa akili zake fupi tu kama alivyofikiri pale awali kwamba kwa njia ya kumteka Manyanya kingono basi Manyanya anaweza akazama katika penzi lake, lakini mwisho wa siku tunaona Manyanya kwa sababu ni mwanaume fulani hivi ambaye anajielewa, anajitambua nini ambacho anakifanya, lakini pia anaheshimu haki zake. Mwisho wa siku Manyanya anakuwa haingii katika mtego huu hapo wa Catherine. Sasa Kathy yeye ana kibarua kikubwa sana cha kufanya ili kusudi kuhakikisha kwamba hili jambo lake linatimia. Kama sivyo, basi hii mbinu yake ambayo anaitumia basi muda sio mrefu inakwenda kuexpire, yani inakwenda kuisha muda wake, na atajikuta amepoteza kote, hajampata Manyanya, hajaharibu kwa Violet wala hajaharibu Kwa Matrida. Sasa wewe niandike comment yako hapo chini kwenye comment section, wewe unadhani Manyanya atumie mbinu gani ili kusudi aweze kumshinda Kathe kirahisi zaidi? Niandikie hapo chini. Lakini pia kama ulikuwa umesahau kusubscribe, shabiki yetu, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.